Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tutatumia nafasi hiyo ya Mheshimiwa Wang Yi kuja wakati wa mazungumzo yetu rasmi kuzungumzia mambo yafuatayo. Moja, kuiomba nchi ya China kufungua na kupanua wigo wa bidhaa kutoka Tanzania zinazouzwa China, bidhaa za kilimo, bidhaa za mifugo na bidhaa za uvuvi. Na Tanzania itaendelea kushiriki katika maonyesho mbalimbali ya kibiashara na kiuchumi nchini China kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu. Lakini vile vile kuwakaribisha wafanyabiashara wa China waje kununua madini mbalimbali yanayopatikana hapa nchini ikiwemo dhahabu na vito kama vile tanzanite na almasi na vito vingine. Lakini nyingine katika mazungumzo yetu tutazungumzia uwezekano wa China kutoa mikopo nafuu katika ujenzi wa miradi mikubwa ya umeme unaozalishwa kutokana na maji, yani hydroelectric power projects katika maeneo ya Lumakali na maeneo ya Ruhuji na pia kuangalia kwa upande wa misaada, tutawasilisha miradi ambayo tunadhani ni ya msingi ikiwepo ujenzi wa chuo cha usafirishaji, ujenzi wa barabara kule Zanzibar na upanuzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na hasa ikizingatiwa kwamba sasa makao makuu ya nchi yamehamia Dodoma na watu wengi Dodoma. Kwa hiyo tuone uwezekano wa kushirikiana na China katika ujenzi wa hospitali kubwa ya kitaifa kule Dodoma. Nichukue fursa hii kuwakumbusha kuwa ziara hii inakuja mara tu baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa China Xi Jinping kufanya mazungumzo tarehe 15 Disemba mwaka huu. Na ziara hii inafuatilia mazungumzo ambayo Mheshimiwa Rais wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa China waliyafanya kwa njia ya simu na maeneo kadhaa yalijadiliwa ambayo sisi sasa mawaziri tunakuja kuyakamilisha. Nirudie tena kusema kwamba waziri wa China hufanya ziara hii ya kutembelea nchi za Afrika nne kila mwezi Januari kila mwaka. Alikuwa hapa Tanzania Januari mwaka 2017. Kwa hiyo ukiangalia kwamba toka wakati huo mpaka sasa bado nchi nyingi za Kiafrika hajazitembelea, kurudi tena Tanzania kwetu ni jambo la heshima kubwa na ni ugeni mkubwa kwa Tanzania, lakini pia inaonyesha undugu wa karibu kati ya Tanzania na China ambao ulianzishwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa mwenyekiti wa China Mao Zedong. Mwaka 1964 Tanzania na China tulianzisha uhusiano wa kibalozi. Mwaka 1965 ambao ni miaka 56 iliyopita, Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa kutiliana sahihi mkataba na China, mkataba wa urafiki kati ya Tanzania na China ambao Mheshimiwa Rais Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliushuhudia ulipotiwa saini kule mjini Beijing. Lakini pia wa China tumekuwa nao katika mambo mengi sana. Wakati wa awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama mnavyofahamu, wa China walitusaidia katika ujenzi wa reli ya Tazara kutoka Dar es Salaam mpaka Kapiri Mposhi kule Zambia. Lakini pia katika ujenzi wa viwanda mbalimbali, kiwanda cha nguo cha Urafiki, kiwanda cha dawa cha Keko Pharmaceutical, kiwanda cha zana za kilimo pale Ufi, kiwanda cha mitambo kule Mang'ula, na viwanda vingi, lakini pia walitusaidia katika kujenga jeshi letu mara baada ya maasi ya jeshi ya mwaka 64, lakini pia katika swala zima la ukombozi wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tumekuwa nao katika nyanja mbalimbali. Lakini pia ndugu zetu wa China, kwa wale ambao tumepata fursa ya kuwa nao ndani ya China yenyewe na nje, hawasahau kabisa kitendo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa rais wa Tanzania kupigania China kurudishwa katika Umoja wa Mataifa. Labda watu wengi hawafahamu kwamba China haikuwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa, aliyekuwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa ni Taiwan. Lakini Tanzania pamoja na nchi nyingine za Kiafrika ikiwemo Algeria tulifanya kampeni kubwa sana na hatimaye tena China ikarudi kuwa sio tu mjumbe wa Umoja wa Mataifa, lakini kuwa mjumbe wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Na Wachina, na balozi yuko hapa mpaka leo, hawamsahau Mwalimu Nyerere na hawamsahau Dr. Salim Ahmed Salim aliyekuwa balozi wa Tanzania, Balozi Ahmed Salim aliyekuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Na nyote mnavyofahamu, mwaka juzi Mheshimiwa Rais Jinping alimtunukia Dr. Salim Ahmed Salim nishani ya heshima ya juu ya taifa la China kwa kukumbuka na kuenzi mchango wake chini ya Mwalimu Nyerere wa kuhakikisha kwamba China inarudi katika Umoja wa Mataifa na inakuwa tena mjumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na watoto wao hilo jambo wanaambiwa. Kwa na sisi tumetoa mchango kidogo kwa upande huo, lakini na wao wametoa mchango mkubwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hii ni ziara maalum, alikuwa hapa Januari 2017, anarudi tena Januari 2021 katika kipindi kifupi kinachoonyesha ni jinsi gani sisi na China ni ndugu na marafiki wa karibu sana. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulipenda tuchangie na nyinyi katika ziara hiyo ya kesho na kesho kutwa.